Na mimi nimepata fursa ya kutembelewa na makarani wa sensa hapa nyumbani na tumefanya mahojiano, wamechukua taarifa ambazo natakiwa na tumemaliza zoezi salama. Nilichokiona ni kwamba inabidi watu watoe ushirikiano wa kutosha kwa sababu ni jambo muhimu, hili ni jambo la kitaifa, halina itikadi ya vyama. Lakini taarifa hizi ambazo zinatolewa kwa kupata idadi ya watu na namna walivyo, aina ya ulemavu, aina ya makazi na vitu vingine, itasaidia pia kuisaidia serikali kupanga mipango ya maendeleo. Ningeomba tu kwamba makarani popote walipo Tanzania, yale maswali mengi ambayo wanauliza ni vizuri yakatolewa mapema kwa watu wajiandaa. Nilichoona kama kwamba kama ikitokea kwa mfano mtu ametoka nyumbani kwake alafu hakuacha taarifa sahihi nyumbani au kumwandaa mtu ambaye atatoa ushirikiano, inawezekana pia taarifa sio kamilifu. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaandaliwa mapema na wale viongozi wa kaya, hasa wale wakuu wa kaya, yaani msemaji wa kaya akaandaa, hata kama ikitokea haupo, lakini kuna mtu ambaye anatoa taarifa sahihi. Kwa namna ambayo nimefanya mahojiano hapa, mimi mwenyewe nimeshiriki, nimeona tathmini yangu, lakini kwa kweli ni mambo ya kawaida katika jamii, na hata wale ambao walikuwa na hofu wala hakuna jambo kipya, ni mambo ya kawaida tu. Umezaliwa mwaka gani, hali yako labda ya ndoa, watoto, watu ambao wamelala nyumbani kwako, tena hata hawakuulizi kwamba ni akina nani wamelala, wanataka tu kujua details ilikuwa fulani fulani, basi na watu wangapi wanao kwenye kaya yako, na hiyo itasaidia pia kujua idadi ya Watanzania na itasaidia pia serikali kupanga mipango ya kuweza kutoa huduma. Kwa kweli naona kwamba zoezi litakuwa ni refu. Hata kama watu wako busy kiasi gani, ni vizuri wakatenga muda wao kidogo ili waweze kushiriki, kwa sababu zoezi hili linafanyika ni kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo ukihesabiwa leo tunatarajia ni baada ya miaka 10, huu ni miaka 2022, maana yake mpaka mwaka 2032, miaka 10 ijayo. Kwa kutenga muda kidogo kushiriki zoezi ambalo litadumu kwa muda wa miaka 10 kwa ajili ya nchi wako, lakini pia ni jambo ambalo serikali kuleta maendeleo kuendelea kulingana na idadi ya watu na mahitaji ni jambo muhimu sana. Kwa wananchi watoe ushirikiano, hasa wakuu wa kaya katika swala ambalo linaendelea. Lakini pia na viongozi wetu wa ngazi mbalimbali, viongozi wa chama na serikali, wenye viti wa mashina, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, sisi viongozi wa bunge, madiwani. Hili jambo ni jambo la serikali, ni jambo la wananchi, jambo la Watanzania. Kila mtu kwa nafasi yake aweze kutoa ushirikiano, ikiwa ni pamoja kuendelea kutoa elimu kwa yule ambaye labda anasita kuhesabiwa, muonyeshe kwamba jambo hili ni jambo jema. Mheshimiwa Rais amejipanga, ametumia gharama kubwa, vijana wetu wamepata pia ajira hapo, lakini wametumia gharama kubwa kufundishwa kwa muda mrefu, vitenda kazi vile ni gharama. Kwa hiyo ni vizuri pia kazi itakayofanyika iwe nzuri sawa sawa na gharama ambayo serikali imetenga kwa ajili ya kazi hiyo. Mimi nimeona pia baadhi ya mambo kwenye mitandao jana nilikuwa nasoma watu wanatoa maoni ambayo sio sawa sawa. Nataka tu niseme kwamba unajua kuna mambo ya mzaha na kuna mambo ambayo sio ya mzaha. Jambo hili kwa namna ambayo Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla wameweka nguvu. Zoezi linatumia gharama kubwa sana. Watu ni wengi, wamefanya mafunzo karibu siku wiki 2, wiki 3. Serikali imeandaa vitendea kazi, watu wanatembea kwa miguu asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo sio jambo la mzaha. Ni jambo ambalo ni jambo kubwa sana na jambo la dunia nzima. Dunia kote huwezi kusema kwamba India na watu wangapi mpaka India wahesabiwe. Huwezi kutuambia kwamba Marekani na watu wengi mpaka watu wamehesabiwa. Kwa hiyo wale watu ambao kwa kweli wanapotosha, ningeomba waache kufanya hivyo. Kwa sababu kufanya hivyo wanatukosea kama Tanzania, wala hawaikosei serikali. Wanaikosea, wanakosea Tanzania kwa ujumla wake. Kwa ni jambo ambalo ni watu washiriki, na hayo maneno mengine ya hoja zile ambazo sio kwamba wanasema sio mifugo, ni uelewa tu. Lakini bahati nzuri makarani hawa wamepata mafunzo. Kila ukienda wanaelimisha. Serikali inachotaka ni kutaka kujua idadi ya watu. Watu hao pia ambao wanasema wanahesabia, hawezi kuhesabia kwa sababu sio ng'ombe. Lakini wenyewe wakienda kwenye hospitali wanataka wapewe madawa ya kutosha. Sasa tunataka tujue kwamba kwa mfano kwenye kijiji hiki cha Kangaliani tuna zahanati hapo ya wananchi. Je, tukijua idadi kwa sasa hivi, wakati tunaanza kujenga miaka 10 iliyopita tulikuwa na watu labda 200,000. Sasa hivi kuna watu hapa zaidi ya 200,000 ambao wanakaa hapa. Kwa kitendo cha kujua idadi ya watu itasaidia serikali inapokuwa inapanga madawa kwenda kwenye zahanati, kwenda kwenye vituo vya afya, lakini pia itapeleka idadi ambayo angalau itatosha kuhudumia wale watu. Lakini pia hata kwenye shule zetu. Unaona hapo anauliza watoto wanasoma wenye umri gani. Pia hiyo itasaidia serikali kupanga kama unapeleka manesi, unapeleka dawa, unapeleka walimu shuleni, unapeleka vitabu, utapeleka kulingana na idadi ya mahusiano, idadi ya watu walio pale. Lakini pia hata miundombinu yetu, wakigundua kuna eneo ambalo kwa kweli walipopita huko wenyewe pia watapeleka taarifa mbalimbali kwamba kitongoji fulani kina watu wengi. Utakuta kwenye kitongoji kimoja kuna makarani 7, kitongoji kingine makarani 2.
Sasa maana yake pia hiyo inaonyesha kwamba kitongoji hicho kina watu wengi, kwa serikali itapeleka hata miundombinu ya kuwafikia watu wake kirahisi na kutoa huduma kirahisi kwa watu wake. Kwa ni jambo ambalo kwa kweli hao watu ambao wanauliza maswali namna hiyo, tuwaombe tu kwamba waelewe serikali watoe ushirikiano. Hili ni jambo ambalo halina wala imani za kishirikina, ni jambo jema, jambo la kisayansi.
Kwa majina naitwa Zawadi Musa Nyankaila, ni karani wa sensa wilaya ya Tarime, kata ya Itilyo, kitongoji cha Bilila.
Tueleze hali halisi ya zoezi mpaka sasa hivi mnaendeleaje?
Hali halisi ya zoezi ni nzuri, tunamshukuru Mungu, japo kuna changamoto mbalimbali ambazo mwanakaya unakuta changamoto anashindwa kujibu vizuri majibu yake kwa usahihi. Pia kuna changamoto anashindwa kutaja vifaa ambavyo vinahitajika. Mfano namuuliza anamiliki umiliki wa ardhi, anashindwa kujibu, anaficha kwa sababu anaweza akasema kwamba vifaa hivyo vinaweza vikachukuliwa baada ya sensa kuisha.
Nini wito wako kwa wananchi sasa kuhusiana na zoezi zima ambalo linaendelea?
Wito wangu kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Godfrey Nyamwanga, ni msimamizi wa maudhui katika kata ya Itilyo. Kwenye zoezi hili tunakutana na changamoto mbalimbali kama vile wananchi kutojua namba zao za anwani ya makazi. Wito wangu kwa wananchi, ili tuweze kufanya zoezi hili vizuri, ni lazima maandalizi yafanyike na hamasa iwepo, ili waweze kujua vile vitu muhimu ambavyo kimsingi vinatusaidia sisi kupata taarifa kwa urahisi. Tumepita katika maeneo mengi katika kata ya Itilyo. Changamoto ni ndogo ndogo ambazo tunaendelea kuzirekebisha. Tunapata taarifa za uhakika, na ili tufanikiwe kwa wakati na kwa muda uliopangwa, basi wananchi wote hawana budi kuelimishwa kwa usahihi kuhusu vifaa vyote na vitu vyote vinavyohitajika katika kuchukua taarifa hizi za takwimu.
Asante.